Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo ni siku njema sana kwa msanii Mbosso, ambapo unaona bango kubwa linasomeka kwa majina ya The Night of African Voice Performance by Mbosso. Kitu ambacho kinaenda kuhappen leo, mimi naweza nikakihisi tu kidogo kwamba Mbosso ataenda kufanya mauaji kwenye stage hii ya The Life Club. Lakini mkubwa anaweza akatuambia mengi sana kwa sababu yeye alikuwepo na huenda alishiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye kuandaa kitu hiki. Heshima yako baba.
Nashukuru sana bwana.
Naona bado uzeeki, unaendelea kuwa kijana kila siku.
Siwezi kuzeeka kwa sababu Sweet Fella ananilinda sana, ananilea sana my wife.
Mambo yake sio ya kawaida.
Mambo yake hivi.
Tuambie kitu gani ambacho tunaenda tutarajie kukishuhudia leo kwenye The Night of African Voice?
Mimi naweza nikasema kwamba nikikuhadisia itakuwa watu hawafaidi. Bora kwa sababu utaenda ndani, utaona kilichoandaliwa. Vingine mpaka mwanangu mwenyewe kanambia Mbosso, ananiambia baba, kuna vingine nataka nifanye surprise kwako. Nikamwambia sawa, mimi mwenyewe sivijui. Kwa hiyo nimekuja na mimi kama mgeni kama wewe mama.
Na mkubwa WCB kuna wasanii 7. Lakini nataka uniambie tofauti kati ya Mbosso na hawa wasanii wengine. Mbosso ameanza kumsimamia kwa muda mrefu sana, kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unamfahamu vizuri kuliko hata Diamond mwenyewe.
Mimi naweza nikasema Diamond ndo namjua vizuri kwa sababu Diamond ndo nimeanza naye kabla hata moto haijaanzishwa bado.
Namaanisha kwamba wewe unamjua sana Mbosso kuliko Diamond anavyomjua Mbosso.
Nishafahamu, ya. Mimi naweza nikasema kwamba Mbosso ana nafasi yake, lakini kina Nasibu nao wana nafasi yake. Nani Harmonize ana nafasi yake, Lava Lava, Rayvanny, Mavoko, Darini, wote wana nafasi zao. Kwa hiyo kila mtu ana package yake.
Wakati naingia kuna shabiki mmoja nilimsikia hapa anasema Mbosso sasa hivi mbona kama alivyoingia WCB ndo anafanya vizuri sana. Lakini mbona kule pia alipokuwa mwanzoni alikuwa kwenye management ni kama ile ile tu WCB Mkubwa Fella na ya Moto Band ilikuwa ni Mkubwa Fella. Una kipi cha kuzungumzia hapo?
Sijakuelewa kidogo hilo swali.
Yaani Mbosso alivyokuwa WCB sasa hivi ndo anaonekana kama anafanya vizuri zaidi kuliko hata alivyokuwa ya Moto Band. Unadhani kipaji chake kilikuwa kinajificha kule au ni vipi?
Unajua kwenye group mara nyingi mkishakuwa kundi lazima mmoja aonekana kinara, lakini ukiwa mmoja mmoja ndio hapo kila mtu anaonekana kwamba bwana huyu uwezo wake uko wapi, uwezo wake uko wapi. Lakini kwa mimi nasema, nawaambia wapenzi mashabiki, kila mtu ana ladha yake na kila mtu anafanya muziki wake, na unaweza kusema kwamba kila mtu ana kipawa chake.
Na vipi kuhusiana na Kayumba, kitu gani ambacho kimemfanya sasa hivi anaanza kufanya kazi mwenyewe na akatoka kwenye mikono yako kama baba?
Bana, naona wewe umechelewa. Kama nilivyokuwa namwambia yule bwana kwamba pale kwenye kituo chetu kina wasanii wengi. Kwa hiyo tumekubaliana tangu ile Mbosso tunamtambulisha pale Hayat, nikasema jamani, karibuni kuchukua wasanii pale kwenye kituo. Kwenye kituo kuna wasanii 60 ya 100 na kitu. Na hapa tunapozungumza kesho utasikia wengine wanakuja kujiunga kila siku. Kuja kujiunga nia yao kwamba wapate kama ndo daraja la kuvuka kwenda kwenye ustaa. Kwa hiyo mimi hata nikisema niwaseme wote, niseme niwatangaze mimi, sitoweza. Ila mimi pale wanakuwa wamekuja kupata address nzuri, mtu akisema katoka kwa mkubwa, heshima ile kwa mkubwa na heshima ya kusimamiwa pale na ile discipline tunawatengeneza watu, ndio maana wanakuja nao wanawachukua. Hata Kayumba alipokuja kusema bwana, mimi tayari nimepata mtu anataka kunisaidia, nikamwambia welcome, aje tuzungumze. Unaona? Na yeye aje naye aendelee kupata maisha yake. Kwa hiyo hivyo, sio wale tu, hata madada sita, kuna mmoja tayari kishachukuliwa, kuna mtu anafanya naye kazi, ushanifahamu? Kuna mmoja akasema bwana, mimi nimerudi, mume wangu amerudi Mombasa, yule mtu wa Mombasa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo msingi pale ni kituo cha kukuza watu, kuonekana na watu wakafanya kazi. Hakuna maana kwamba ukisikia mtu hayupo yeye. Sema Waswahili wanapenda watu wanagombana ndo wanaachana. Hamna. Fella pale anachokifanya kile ni kituo, watoto 102 mfano. Hivi nikisema natoa mmoja mmoja kila mwaka, si miaka 102 na umri niliozaliwa nao mpaka leo nitafika huko. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, Watanzania tuwasaidie vijana mtaani, wasanii wako wengi, tuwasaidie, tuache.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Bas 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 bas, no no, bas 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 bas. Tiri zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Kia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.